Najua kabisa wanapenda kufanya kuwa kama mimi, ila sasa kuwa kama mimi watakiwa wawe na mioyo sana, sababu huyu bwana mimi kuwa kama mimi kuna siri zake ndani yake mzee wangu. Sababu sisi huenda kama story wanazosema mtaani, huenda tunasali uchi, awe tayari tu kuyapokea hayo, safi tu ya asiogope ya.
Sitaki niliseme sana. Siku ya kesho tuna jambo
Letu Lenji Sport mpya iko mjini hapa.
kesho hiyo.
Nakwambiaje, ndo raha ya kuwa Freemason bwana. Wacha tu aongee.
Sawa. Kutoka Sinza Afrika sana tuko na Tajiri Chui. Leo tuna mambo mengi tunaenda kupiga naye story. Watu wengi wanamuona kwenye ma TikTok huko, ma Instagram akitamba na mahela yake, lakini leo tunaenda kusikiliza mambo mengine tofauti kabisa. Chui, mambo vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Mzima?
Fresh mambo yanaendaje?
Good kabisa.
Good mwanangu.
Sawa bwana. Mara nyingi sana ndugu yangu tumekuona kwenye matukio mbalimbali ukigawa misaada kwa watu, ukigawa mafuta kwa watu wa bodaboda, ukishare nao umaskini nao. Tunataka tufahamu idea kubwa ya Tajiri Chui kufanya hivi ni nini? Love na watu wake na mashabiki au kuna kitu gani anakitarget?
Bro, mimi kufanya hivyo unajua mimi najua kabisa maisha ya bongo kiuhalisia ni magumu. Kwa nafanya hivyo kwa sababu naelewa kabisa kwamba mimi nimehustle, nimepambana mpaka kufikia hapa. Hizo connections nilizozipata mimi nikapata pesa. Kwa hiyo sawa, nimepata pesa, najua sio kila mtu atapitia njia ninayopitia mimi aweze kupata pesa. Ndio maana najitolea kuwasaidia vijana, watu wanaofanya biashara mbalimbali mtaani, ili na wao waweze angalau hata kupata chochote kile cha kuishi nacho kwa siku. Sio kwamba watapata mafanikio ninapowasaidia, hapana. Mimi nawasaidiaga tu hela ya kula basi waweze kuishi ya.
Sawa, mara nyingi sana vile unavyosaidia watu wanakuja wanakuataki, wanasema kwamba Tajiri Chui pesa alizokuwa nazo huenda ni za Freemason. Tajiri Chui pesa anapata wapi? Kwa sababu hatuelewi anachokifanya. Huenda labda leo hii ungeshare nao idea, unawasaidia sana watu, wanajiuliza pesa hizi zinatoka wapi?
Mi bro, Freemason tuseme nilizaliwa nayo. Kwa sababu toka mimi niko mdogo nilikuwa naiota Freemason. Toka sijaingia mjini nilikuwa naiota Freemason. Kwa hiyo naweza kusema bwana Freemason nimekuwa nayo, labda huenda wale ambao wamenijua juzi. Lakini toka niko mdogo mpaka nimefikia umri huu kila sehemu naitwa Freemason. Mpaka leo hii bado naitwa Freemason. Kwa hiyo mpaka niko na mafanikio unavyoyaona namna hii, nagawa pesa, nasaidia watu mbalimbali, basi na mimi ni Freemason tayari. Kwa hiyo sio jambo la kuuliza. Wao tu wapokee pesa zangu, wapokee misaada yangu, waenjoy na maisha yao.
Sawa, kuna kipindi nilikuwa nimeona umeposti gari fulani hivi ukasema kwamba ni dream car ama soon inaweza ikawa imefika hapa Dar. Tukawa tunajiuliza kwamba ni gari ambayo imenunuliwa kutoka nje au kuna taratibu zingine zozote?
Hapo umenikuta hapa pia, hiyo ni gari. Ni gari ambayo nimeacha nyumbani. Hii ni nyingine tena. Hapa tunapoongea mimi na wewe, umenikuta hapa kwenye gari, nilikuwa na chat na hawa jamaa. Wanaletea gari kesho, Range mpya, Sport. Niliagiza, imechelewa sana kufika, lakini kesho asubuhi niko nayo. Nitakuita pia tuje kufanya interview nyingine.
Kwa hiyo kesho kuna jambo letu jipya mjini, kama tungelisubiria hivi.
Kesho kuna jambo jipya, Range Sport inaingia mjini kabisa mwanangu. Yeah.
Sawa, mara nyingi sana nakuona na bodyguard wako na mimi namfahamu muda mrefu uko naye, na nataka nifahamu kidogo unamtengenezea mazingira gani kabla tujaenda kwa ndugu yetu pale. Huyu huyu bodyguard wako unamtengenezea mazingira gani ya kuweza kudefense ulinzi wako, lakini pia kwenye kutokosea sheria za kiserikali?
Mi bwana naweza nikasema mi watu wangu wote ninaofanya nao kazi ni kama familia. Sababu sio tu kazi za muziki au kazi nyingine, tunafanya kazi nyingi za muziki, japo ni bodyguard wangu, lakini kuna baadhi ya vitu vingi tunashare naye kwenye management, vitu kibao vya utafutaji, umeelewa? Wao tunashare nao idea nyingi. Kwa hiyo huyu bwana ni mtu ambaye ananisikiliza sana. Kwa hiyo nikamwambia bwana, unatakiwa urespect pia serikali, pia unatakiwa urespect pia serikali. Bwana, kwa hiyo yaani kiukweli tunaweza tukasema bwana huyu bwana ni msikivu, anajua jinsi gani naweza nikafanyaje msanii wangu akawa kwenye hali ya protected, sawa. Kwa hiyo kuhusu kiheshima bwana, sinaga jambo ya mambo mengi ya kumfundisha, yeye mwenyewe anaelewa, nishamuelekezaka toka tujaanza kazi, basi anaelewa kila kitu bwana.
Sawa, imetokea sitofahamu, watu wengi wamelizungumza hili kuhusiana na bodyguard wa Diamond Platnumz Onesmo, baada ya kufanya kitendo ambacho watu wengi walikiona si kizuri, kumwadhibu yule askari polisi ambaye haikukuwa picha nzuri, kwa sababu kamera zilikuwepo na zilishuti lile tukio. Tajiri Chui huyu hapa na ana bodyguard. Nadhani uliiona ile clip, kwako imekuonyesha picha gani na ulimwambia nini bodyguard wako baada ya kuiona ile clip?
Mimi napenda tu kuwashauri kwanza wasanii wajitahidi kukaa na mabodyguard wao au watu wanaofanya kazi nao.
Wawe wanaangalia baadhi ya mazingira. Sawa, kuna watu wanakuja kuwataki, lakini pia uangalie serikali na kuwepo pale. Unajua raia nao wanaogopa sana askari. Kwa hiyo wanapokuwepo askari, hao ni watu ambao wanaweza kumsaidia hata huyu bodyguard katika ulinzi kuni protect mimi pia. Kwa hapawezi kutokea jambo baya lolote pale. Kwa wao wanapenda tu kuonyesha sifa ila aonekana anafanya kazi nzuri, lakini sasa sometime wanakuwa wanapitiliza. Umeelewa? Serikali ni watu ambao tuna respect, ni watu ambao wanatu protect, wanatupambania usiku na mchana, sisi tukae kwenye mazingira fulani katika ulinzi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hilo jambo lilifanya mimi mwenyewe sijapendezwa nalo. Sijapendezwa nalo kiukweli. Yeah.
Sawa, ngoja tunarudi kwako Tajiri Chui, ngoja tuongee na bodyguard wako kidogo.
Hapo sawa.
Sawa, nadhani ndugu yangu kabisa wa faida, mambo vipi?
Yes, fresh na kwaje?
Mzima?
Ah, mimi mzima kabisa.
Kwa watu wanakuangalia kidogo, hebu waambie kwanza wewe unaitwa nani?
Ah, mimi kwa majina napatikana Hamza Stone. Ukiingia kwenye Instagram yangu ukiandika Hamza Stone unaweza kunipata.
Brother Hamza, nimeona umefanya kazi na Tajiri Chui, huu ni muda mrefu sana. Na still tumeona Chui amekuamini mpaka ukifanya kazi na mtu kama huyu ujue kuna vitu vingi unakutana navyo. Umekutana na changamoto gani kipindi una mgadi kwenye matukio mbalimbali Tajiri Chui, kwa sababu tunaona watu wengi wanamfuata kwenye hela, watu wengi wanamfuata kwenye matukio mbalimbali.
Ah, changamoto ni kubwa sana. Ah, changamoto nilipata kwa bosi wangu Tajiri Chui na kuna napitia wakati mgumu kwa sababu watu wameshakuwa wakiamini kwamba yeye ni tajiri, ana pesa. So watu wengi wanakuwa wanakaa vikao kumdiscuss ili namna ya kupata maokoto na nini. Kuna watu wengine wanakuja katika namna ya kuomba, lakini wengine wanakuja katika njia za kuzingua. So nakuwa napata changamoto kubwa sana. Unajua kitu pesa ni kitu hatari sana. Yaani bora angekuwa mganga. Nadhani kidogo ningepumzika, lakini sasa kwa sababu yeye ni tajiri, sasa unajua pesa inafuatwa popote, usiku mchana. Kwa nashukuru Mungu, napambana, nina vitu vyangu ambavyo mimi naweza nikafanya, nikahakikisha msanii wangu yuko salama. Kwa sababu nina mbinu nyingi, kwa sababu siwezi kusema hapa.
Usiseme.
Siwezi kusema hapa kwa sababu dunia yenyewe ishaharibika.
Watazitumia.
Okay, watazitumia.
Yeah.
Kwa mimi nafanya kazi vizuri na tajiri wangu, tunaheshimiana, ananiheshimu na mheshimu. Tumekuwa kama familia. Yaani nimekuwa kama sio tu kwamba nafanya kazi, nimekuwa kama ni familia. So tumekuwa tunashirikiana katika mambo mengi sana, hata nje ya mziki, hata nje na mambo yake mengine, hata kama kwa kifamilia sometimes akaniita bana nyumbani kuna hichi na hichi, tunaweza tukashare idea tukafanya kitu chochote.
Sawa, mimi najua ufanyaji wako wa kazi na mara nyingi nakuona hadi kwenye sehemu za event za watu wakubwa.
Sawa sawa.
Shakutana pale Fuego pale kwenye issue ya Billnass.
Sawa sawa.
Tajiri Chui hakuja kiofficial, alikuja na kukuacha na nilikukuta ukifanya kazi.
Sawa sawa. Yeah.
Mara nyingi sana bodyguard mnalalamikiwa kwenye kuwatendea watu wa pembeni vitu ambavyo si vizuri. Na tumeona baadhi ya bodyguard wengine wakiwataki hadi maaskari polisi. Na tumeona mpaka hii issue Baba Levo ameizungumza kabisa kwamba anatakiwa Onesmo achukuliwe hatua kwa kitendo cha kumpiga askari polisi. Ukiwa kama bodyguard na imani ulikiona kile kitendo.
Of course mimi nilikiona kile kitendo. Cha kwanza mimi sikufurahishwa nacho. Sikufurahishwa na kitu ambacho amekifanya bodyguard mwenzangu. Kwa sababu mimi ninapokuwa sehemu yoyote, ninapokuwa na msanii, inaweza likatokea tatizo lolote, mimi nikazidiwa nguvu, lakini nikishaona kuna askari yuko pale, na imani kabisa kwamba huyu mimi ni mwenzangu, si umeelewa? Na imani kabisa kwamba huyu mimi ni mwenzangu, hata yeye mwenyewe anaweza akafanya chochote akazidiwa, mimi naweza nikamsaidia, kwa sababu sisi sote kazi yetu ni moja. Sasa yani nimesikitika kuona kitu kama kile pale. Sisi tunaita uchawa wa kipumbavu, kwa sababu huwezi ukawa na uchawa ambao unategemea kabisa kwamba mimi labda nipo na Diamond, kwamba nikifanya chochote akiwezi kikanizuru kwa sababu niko na Diamond. Kuna maisha mengine badala ya pale, si unaelewa? Kwa hiyo kitu alichokifanya yeye sio kitu kizuri, umeona, sio kitu kizuri. Sisi hatuishi vile, sisi ni familia moja. Kwa hiyo mimi nikimkuta pale afande, yani najihisi niko sehemu salama, umeona bana. Kwa hiyo siwezi nikamfanyia kitu kama kile pale, hata kama tunazidiana nguvu, tunafanyaje? Tunaishi kwa kutegemeana, tuna siri zetu na password zetu. Kwa hiyo alichofanya sio kitu kizuri, kitamletea shida hata katika upande wa jamii. Afu ni serikali bro. Ile ni serikali. Yeah.
Sawa, hapo hapo mara nyingi unapofanya kazi na Tajiri Chui huwa vitu gani anakukataza usivifanye kwenye jamii, au huwa kabla hamjaenda kwenye event au kwenye tukio lolote ambalo unakuwa uko na Tajiri Chui huwa anakusisitiza nini usifanye?
Kikubwa ambacho napenda kusisitiza mimi ni kwamba yeye ni mtu wa watu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kumkimbilia, wanataka pesa, maokoto. So unajua, yani unajua huyu sura huyu ikishaonekana tu sehemu ni vurugu. Kila mtu anamkimbilia hata kama maokoto. Kwa hiyo nisiwapige.
So kuna namna tunaweza tu nikawazuia, subiri kidogo, subiri kidogo. Yeye mwenyewe sometimes hata nikaingiza mkono mfukoni kwake, akanambia ingiza huku na ingiza, natoa bukubuku 20 20 shilingi ngapi ngapi. Kwa mimi tena ndo naondoka na kile kijiji, jamani hizi hapa hizi hapa. Bosi wangu anaingia ndani ya gari salama. Kwa hiyo tunakuwa tunamaliza vile. Kwa hiyo kuwapiga tu haitakiwi, kwa sababu wale ndo mashabiki wake, ndo watu wetu sisi, au ndo tufanye sisi tunakuwa mjini. Kwa hiyo siwezi kuwapiga. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo huwa napenda sana nisisitiza hivyo.
Sawa, una neno gani sasa la kumwambia Onesmo? Tayari kashakosea na mmeona kama ndugu zake, familia yake. Wewe una neno gani labda la kumshauri?
Kwa sababu yeye ni bodyguard, angekuwa ni polisi ningemwambia sasa hivi achukue zile gwanda aenda kazi salimishe pale. Sema kwa sababu yeye ni bodyguard, kile kitu alichokifanya mimi kama bodyguard mwenzie sio kitu kizuri, kwa sababu inaonekana kwamba hata siku naweza nikawa naye alafu kuna jambo limetokea, anaweza yani anaweza hata kunizingua hata mimi. Kwa hiyo of course mimi kwanza hata imani naye sina. Sina imani naye kwa sababu kama tayari imeshatokea tunaanza kuzingua sisi kama sisi, huyo sio. Alafu ule tunaita huo uchawa wa kipumbavu ndio ule kajaza kichwa, yani kaona kama mimi nipo na Diamond bana. Si unajua zile kwamba hakuna kitu chochote. Lakini anashindwa kujua yule Diamond ana mipaka. Vitu vyote anavyovifanya ana mipaka. Serikali ipo bro. Serikali ipo na ndio maana kila akifanya kazi zake, ikitokea labda kazi sio nzuri, BASATA atamuita, atamwambia hapa sio. Kwa hiyo kila kitu kina mipaka yake. Sasa yeye kavimba kichwa kapitiliza mazima. Yaani kutoka mtaloni huko. Unaona bana.
Okay, mi nitamaliza na wewe. Ngoja turudi kwanza kwa Tajiri Chui kwa sababu kuna ndugu yetu pale.
Hamna noma.
Tajiri, naona ndugu yetu ameongea vizuri sana na ameonyesha kabisa kwamba hajafurahishwa na kile kitendo cha Onesmo.
Yes. Sawa.
Na imani na wewe pia kuna hali ambayo haujafurahishwa na kile kitendo.
Ni kweli. Mimi bwana sijapenda kabisa, hata sijafurahi hata kidogo, umeona? Kwa sababu unajua sawa kama nilivyosema. Sawa unafanya kazi na msanii mkubwa tukatai. Lakini sasa mipaka ile mzee, mipaka lazima tu respect. Kuna baadhi unajua mwisho wa siku atakuja kujiona anaweza sana, atakuja kumpushi mtu, kumbe ni mwanajeshi, anashangaa teke la uso wapi wapi, umeona hiyo? Ni mbaya sana. Lazima uangalie mipaka pia. Unapoenda sehemu, angalia kuna viongozi, wanatumishi wa serikali wangapi pale. Unakutana na mwanajeshi bwanangu wale hawacheki na mtu wale bro.
Hawakuelewi.
Sasa yeye ana nguvu afa juu ngumi atamuumiza bwana. Yeah.
Mara nyingi huwa nakuonaga na brother hapa, mimi hujawahi kunitambulishaga ni nani.
Yes, sawa, ndio maana nikakwambia mimi nafanyaga kazi hii yote ni familia, wote ni ndugu zangu. Ya mimi nafanya kazi na watu wengi kama familia bwana. Aonekanage tunaona naye mbavu kidogo, anakuwa anasaidiana na bro hapa.
Brother, unaitwa nani?
Kwa majina halisi naitwa Mohamed.
Bwana Mohamed.
Yes.
Sawa, una muda gani na Tajiri Chui?
Nikisema na muda gani na Tajiri Chui, mimi toka nazaliwa naye.
Toka unazaliwa.
Anazaliwa, nimetangulia mimi.
Umetangulia wewe.
Yeye ndo kafuata. Sasa ni miaka mingi.
Okay. Unajisikiaje faraja kumuona mtu unaotembea naye kila sehemu anazungumzwa, mastaa kibao, unaona yuko na Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu.
Najisikia.
Wewe ukiwa kama familia, ukiwa ni mtu wake wa karibu, unajisikiaje unapokuwa naye?
Yaani najisikia vizuri lakini bado sijalizika kwa hatua ambayo tumefikia.
Unahitaji nini kutoka kwake ukiona kimefikia?
Nahitaji tu inspire zaidi tofauti na wale wanaowataja kina Diamond, kina Alikiba bado. Umenielewa? Kwa hiyo ingekuwa kwamba wameshafika mbali, muziki wetu wa Tanzania ungepiga hatua. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi naona hao unaonitajia ni bado kabisa yani.
Bado.
Labda ungefananisha labda wasanii wengine, labda kama tunakutana kina Davido, kina Burna Boy huko kidogo muziki wenzetu umeimprove tofauti na sisi. Kwa hiyo ukitaja kina Alikiba ambao ndo bado muziki wetu wanaudidimiza, hapo siwezi kukuelewa bro. Yaani mimi sijalizika bado. Sijalizika na hatua ambayo tuko nayo hapa.
Watu wengi wanamzungumza tofauti kidogo Tajiri Chui kwamba huyu jamaa mbona ana hela nyingi hivi? Wengine wanamuongelea kwamba huyu hela zake anazipata wapi? Wewe ukiwa kama familia najua una mambo mengi unajua kwa ndugu yako.
Ndio.
Ukiona watu kama huo unachekaga tu.
Ya, kweli nachekaga ni kweli. Unajua Watanzania wengi walivyo akili zao ni kumjadili mtu tofauti na kuangalia uhalisia namna ya kupambana mtu jinsi anavyopambana. Hizi pesa hizi haziji bure bro, zinakuja kwa mikakati yake. Si umeelewa? Kwa kuna mikakati. Na napata skendo tu watu wana new, ni kawaida katika maisha. Ndio jinsi tulivyo sisi binadamu. Kwa hiyo ni kawaida kabisa.
Sawa bwana. Huyo ni ndugu yake na Tajiri Chui, lakini tunataka tuue na Tajiri Chui mwenyewe.
Ndugu yangu bwana Zuchu, umeona ile show yake ya Mtwara pale na kuna kitendo ambacho kimetokea.
Ya sahi.
Mimi nimeangalia show zako nyingi sana na nilikuwa na wewe Kawe pale kwenye tamasha kubwa la Simba Day, lakini haukuwahi kufanya kitendo chochote kibaya cha kumshambulia shabiki kwa kumpiga.
Pale.
Lakini Zuchu tuliona alichukua hatua ambayo watu wengi wamejiuliza, kweli star kama Zuchu unaweza kuchukua maiki na kumpiga nayo shabiki? Tajiri Chui yeye ile analiwekaje na anatuambia nini kwenye tukio kama lile?
Ya unajua wasanii wetu sasa hivi wamekuwa ni wale watu wa kukopi vitu kutoka nje. Umeelewa? Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo wanakopi havikopiki. Imradi tu trend, unajua? Huyo Zuchu bwana kamuona star fulani kutoka Marekani alikuwa na perform.
Percent.
Yes, alikuwa na perform. Hivyo hivyo shabiki alifanya vile vile na akampiga vile vile. Hasa wenzetu wa mbele, unajua wenzetu bwana, mfano kama mziki wetu na wabongo na ule wa mbele ni tofauti. Kwanza wenzetu wanafanya majukwaa yao ya kishua mzee, umeelewa? Hasa alichokifanya kwa wabongo wanakitafasiri vibaya. Ni sawa tu na Freemasons. Freemasons wa bongo wanaiogopa, lakini ukienda Marekani kule wenzetu wanasimulia na Freemason mwenzetu yule, bila shaka mwanangu. Lakini huko mimi niko Freemason mwenyewe tu Tanzania nzima.
Wanashangaa.
Kila mtu anashangaa, "Hey, Freemason, Freemason." Lakini kwetu mbele, watu wa mbele mwanangu hata washangaa hicho kitu. Kwa hiyo sisi kwetu bado hatujaendelea sana huku Bongo, umeelewa? Kwa hiyo mimi sishangai, lakini tusikopi kila kitu. Unapokopi kitu tujitahidi hata kuelimisha Watanzania na wao wasiwe wanakichukulia hicho kitu kama huyu hapendi mashabiki. Mwisho wa siku watu wanakutenga na kuweka pembeni, bwana huenda tukaenda kwenye show zake wao afurahishwe na hicho kitu. Ndio maana mimi unaona najitahidi sana kuwaelimisha watu kwamba Freemason sio kitu kibaya bwana. Mnikubali tu hivyo hivyo japo ni Freemason, lakini nikienda Marekani kule kwenye maloji watu wananikaribisha tu, karibu kwenye lodge huko. Safi, washangai kwa Freemason bwana, yeah.
Mara nyingi sana ukiwa unasafiri, watu wengi wanajiuliza huwa unaenda kufanya nini kule nje, lakini wewe ni mfanyabiashara na nafahamu biashara zako nyingi. Huenda uwaibie siri watu hawajui nini maana ya Freemason na faida gani zinazokuja kwako.
Bwana, unajua watu wamekuwa wakinishangaa sana. Mimi safari zangu nikienda labda naenda Nigeria, cha kwanza lazima nifikie kwenye lodge kwanza, kwenye temple. Lazima niingie kwenye temple kidogo, hata dakika kama nusu saa hivi, niongee na wenzangu tusalimiane. Kwa basi wabongo wakiona hivyo wanashangaa, wanashangaa. Wakiona hizo clip naingia, bwana, mbona temple? Kuna clip fulani nilikuwa Mombasa pale kwenye temple fulani pale. Watu walishangaa, nikasema du, wabongo mbona watakuja nani, watakuja kuniua bwana. Mbona wanashangaa sana? Kumbe wenzetu ni kitu cha kawaida. Wakiona unaingia kwenye temple safi tu washangae.
Unaenda kufanya ibada.
Anaenda kufanya ibada kama unavyoingia msikitini au kanisani. Shira vizuri. Ukiona nimeenda Marekani, naingia na London pale, namba 222 pale kwenye lodge pale. Naenda kupiga ibada zangu mbili tatu, nikirudi Tanzania huko Afrika, niko vizuri, hakuna mchawi, hakuna loga, hakuna mtu akufanya jambo baya. Ndoto zangu ziko hivi. Mambo fresh.
Sawa, hebu mwambie yule kijana ambaye anajiinspire kupitia wewe asikate tamaa na nini azingatie kwenye maisha yake. Hebu mwambie cha kumalizia.
Najua kabisa wanapenda kufanya kuwa kama mimi.
Najua.
Ila sasa kuwa kama mimi watakiwa wawe na mioyo sana. Sababu huyu bwana mimi kuwa kama mimi kuna siri zake ndani yake mzee wangu. Sababu sisi huenda kama story wanazosema mtaani, huenda tunasali uchi, awe tayari tu kuyapokea hayo, safi tu ya, siogope ya.
Yes, kama nilivyowaambia bwana, niko na Tajiri Chui, lakini pia tunaiona familia yake kabisa. Tunaona bodyguard wake amezungumza mengi sana kuhusiana na kitendo cha Onesmo, lakini Tajiri Chui pia amefunguka mengi. Hebu muangalie alivyowaka na ndugu yake, au sio? Huyo ni Tajiri Chui tukizungumza naye, lakini siku ya kesho tuna jambo letu. Mimi sitaki niliseme sana. Siku ya kesho tuna jambo
Letu Lenji Sport mpya iko mjini hapa.
kesho hiyo.
Nakwambiaje, ndo raha ya kuwa Freemasons bwana. Wacha tu waongee.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida mwanangu.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Poa poa.